Live.
Hii ni Wanawake Live. Wakati tunaendelea bado kufuatilia sakata hili au mkasa huu wa kusikitisha wa Mercy kusadikika kwamba ameuliwa na mumewe, kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na mvutano kati ya upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, jambo lililopelekea kuto kueleweka kwamba Mercy atazikwa wapi. Sasa hapa niko na mjomba wa marehemu ambaye sasa yeye atatupa mrejesho wa wapi wamefikia mpaka sasa. Karibu sana. Kwanza jitambulishe.
Asante. Asante sana. Kwa jina naitwa Philemon Sebastian Ngilwa, kama mjomba wa Mercy ambaye ni marehemu.
Mm.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa waandishi wa habari kwa kazi mliofanya, hasa wewe, mpaka muda huu tunakaribia kufikia mwisho, naona angalau kuna mafanikio ambayo tumeweza kuyaona. Lakini tangu mpaka jana tulikuwa hatuna mwafaka mpaka jioni, mpaka saa 12, baada ya kupeana majukumu kwamba waende wakakaa, tuliwapa jukumu waende wakaangalie mwili ukoje kutokana na makovu waliokuwa nayo, kwamba waende wakaone kwa nini tunataka mwili tuende tukauzike sisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukapeana, wakatuambia, wakatupa masaa machache kama masaa 8 au 10, tukasubiria kuanzia jioni mpaka saa 12 mpaka asubuhi, hakuna taarifa aina yote. Ikabidi tuanze kuwasiliana na mzee wa marehemu ambaye anaitwa Mzee Bubelwa. Tukaongea naye tukamweleza hali halisi, hali ya mwili ukoje, majeraha aliyopata yakoje. Akajaribu kuelewa na tuanza kuchukulia uhalisia kwamba ingekuwa ni wewe imekupata kama hayo ungefanyaje kutokana na hicho kitu, kwa sababu undugu ni kama umeisha. Ingekuwa ni wewe, ana mtoto na familia kwenu ambayo mtoto angekuwa anatunganisha, mwende mkamzike. Kwa kawaida unakumbuka mila zetu, lazima kuna muda wa kwenda kupalilia makaburi. Kweli utakuja kwenda kupalilia makaburi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haya, nyie mnachukua hiyo mwili kwenda kuuzika kwenu, mnaenda kuongeza ukoo kwa ajili ya kaburi? Hapana, sisi tutaendelea kumkumbuka Mercy kama ndugu yetu. Kwa hiyo mzee akatumia busara kwa kweli, tukaelezana, tukaelewana. Akaambia mimi nafurahi kabisa ulivyonieleza, nafikiria nitafurahi sana tuende tukazike Rwamgarura Bukoba ambako amezikwa babake mzazi Tresford Mkandala. Basi tukaanza kupeana taarifa kwamba tumefikia hapo, tukaanza kuwajulisha ndugu sehemu zote, na tukaungana na familia ambao wako Dar es Salaam upande wa mume. Ndio tulikuwa tumefikia mpaka siku ya leo, na leo tumekutana nao, wamekuja hapa mpaka nyumbani kuangalia vitu ambavyo vilikuwepo na nyumba kuifunga na kuifanyia usafi. Tuendelee na ratiba yetu ili kuweza kumsindikiza na marehemu, na tumewakaribisha tu wote pamoja mpaka Bukoba kwa ajili ya kuaga mwili wa Mercy.
Mm. Kwa hiyo mwafaka haukupatikana kwa wale ndugu ambao walikuwa hapa wa upande wa mwanaume.
Hapana, yote ilikuwa ni vuta ni kuvute. Tulienda kanisani kwa sababu kuanzia mwanzo wa msiba tulieleza kabisa kwamba tunamhitaji kumzika Mercy kama sisi. Haya,
Kwa nini mlihitaji hivyo?
mazingira ya kifo alivyokuwa, kwa sababu sisi tusingeweza kwenda kuzika kwa upande wa mume, isingewezekana. Hata kama wewe mtangazaji, wewe mtendewa anayetumiwa ndio uende ukafanye tena tukio kule kwa mkafanyia sherehe ya kumwaga marehemu, ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Kwa hiyo tukaona, tukaelewesha, ndio maana tulikuwa na msimamo huo. Na la zaidi, hakuwa na mtoto na familia hii. Angekuwa na mtoto na familia hii, sasa tungesema angebaki kumbukumbu ni kiunganishi, hamna kiunganishi tena. Kwa hiyo ndugu utatoka wapi? Kwa hiyo tukaamua kwamba ndio sasa tulikuwa na msimamo wetu huo kwamba tutamzika sisi kwa ndugu na nyie.
Msimamo huo mkali wa kusema kwamba mnataka nyinyi Mercy mumzike nyinyi ndugu zake na sio ndugu wa mwanaume umechagizwa na nini zaidi?
Umechagizwa na tuseme maumivu aliyopata yule binti au majeraha aliyopata, anavyoonekana inaumiza sana. Laiti mtangazaji, ungekuwa inatokea unashuhudia na kesho unakaribisha uweze kushuhudia ile maiti uione, si hata kama ameshono, na kama wewe ungelichukuliaje kama ni wewe ulikuwa kugusa tukio kama hilo. Ndio msimamo wetu ulisababisha tukuona ingekuwa ni jeraha la kawaida, labda ni bahati mbaya, tungehisi kifo hakina wakati, anaweza kafa, anaweza kasukumwa kidogo kafanya nini, lakini kutokana alivyokuwa naonekana kwanza pale damu, usingeweza kufanya kitu cha namna hiyo, lazima ukanganie kumzika huyo mtoto nyewe wenyewe.
Mm.
Ndio maana tulikuwa na msimamo kwamba tutazika sisi wenyewe.
Mm. Kwa hiyo kwa upande sasa wa wale Wanaume upande wa kiumeni wao, kwa nini kulikuwa kuna ugumu pia? Kwa nini ukatokea mvutano, hawakuridhia haraka tu kwamba mkazike?
Unajua kuanzia mwanzo walikuwa na msimamo wao kwamba wanataka mwili wa marehemu. Lakini zaidi ambalo tulikuwa na sisi tunahangaikia kuzika, lakini baada ya kuona mwili ukoje, lakini angalau kutoka kwenda kwamba twende tukaangalie mwili ukoje, wamegoma mpaka leo hawajaenda kuona mwili ukoje. Mpaka leo wanavyoongea hawajaenda kuona mwili ukoje. Hauwezi kumuuliza mtu atakwambia mwili ukoje, hakuna ambaye ameshuhudia ule mwili.
Kwa hiyo mlivyoenda pale mochwari na wao pia walikuwepo, hawakuingia?
Ni kwamba tulipeana taarifa kwamba tukutane kabla hajaenda Tumbi, alikuwa Bochi. Tukapanga kwamba tukutane Bochi, hawakuonekana. Mwili ukahamishiwa Tumbi kwa ajili ya kufanyiwa PMU, lakini hawakuonekana. Ile siku tuliopanga, ile siku kwamba tukutane pale Tumbi, mpaka saa 6 hawajaonekana. Daktari akaamua kuendelea kufanya na utaratibu wake unao wa kiserikali na wa kipolisi ukamilike ya kuonekana. Baadaye chumba mtu alionekana akafika pale, tukamwomba kwamba nenda kashuhudie. Akasema hapana, mimi nawaamini nyinyi sana, tuamini sisi, kwani sisi ndo tulitenda kosa? Akaambia mnamjua Mercy. Nikamwambia hapana, sisi sio kumjua Mercy. Mercy tunamjua siku zote, ni kujua yale makovu yakoje, yule mtenda ametendewa nini, angalau nao ujiridhishe kwa nini tunalazimisha kumchukua mtoto ya kumzika huyo mtoto. Ndio maana msimamo inatokana na hiyo.
Sawa sawa. Sasa mpaka sasa mwafaka mliopata kwa labda kwa kumalizia ni upi?
Kwa ujumla napenda kuwashukuru sababu mazingira ya msiba yalikuwa ni magumu kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru majirani, hasa jumuiya. Tunawashukuru waliotusaidia hapa kuwa nao pamoja. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Sauti zenu zimeonekana nguvu ni nguvu kweli kweli, imetusaidia. Kwa sababu hata tukio la jana mmeliona, nadhani matukio yaliyotokea jana baada ya kuwakuta mko hapa, naona ilianza kuleta amani kidogo baada ya kuona kuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunamshukuru mwenyekiti wa jumuiya hii ambaye ni mwenye nyumba. Tunamshukuru kwa ushirikiano aliotupa. Tuendelee, lakini linatupa fundisho. Siku nyingine tu wote tuweze kushirikiana. Ilikuwa ni tatizo dogo, kama tungekuwa na uelewa kifo kiko kwenye mazingira gani, wala tusingefika mpaka siku ya leo. Nashukuru sana.
Kwa hiyo sasa hivi ratiba ikoje kwa anayetaka kuja kushiriki labda kumzika Mercy?
Ratiba ni kesho kuanzia saa 3 pale Tumbi. Misa ya kumwaga itafanyika pale pale, kila kitu kitafanyika pale pale, shukrani zitafanyika pale pale. Tutatoka hapo tutasafiri Mwanza, Bukoba, mkoa wa Kagera, kijiji cha Rwamgarura, nyumbani alikozikwa babake mzazi na Mercy. Kwa hiyo tunawashukuru wote sana na watu walioko sehemu zote, sehemu mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa support ya kupaza sauti. Tunawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana. Tunawatakia basi kila la heri. Tutaendelea kufuatilia kadiri tutakavyoweza mpaka hapo tutakapoweza kumpumzisha huyu mwenzetu ambaye kwa kweli yaliyomkuta ni makubwa. Tunawatakia kila la heri.
Asante sana. Mungu awabariki.
Hii ni Wanawake Live. Ninaamini tumeweza kuleta mrejesho ambao mashabiki wa harakati zetu wanatamani kuendelea kufahamu zaidi. Na leo tumeweza kupata taarifa muhimu kutoka kwa dada wa kazi, lakini zaidi kutoka kwa mjomba, na wamefikia pazuri, na kikubwa ni harakati na jitihada ambazo tumezifanya kwa kushirikiana na wanahabari kupaza sauti. Basi sisi tuendelee kusisitiza kuhusiana na jamii kuondokana na masuala haya ya ukatili na unyama unaoendelea kutendeka katika familia nyingi. Tukikemea ukatili, basi tunaamini tutaweza kuwa na jamii ambayo ni salama. Na sisi hatutaacha kuendelea kupaza sauti na kuelimisha jamii kwa masuala ya ukatili wa kijinsia, na pale inapotokea haki kunyimwa, kudhulumiwa, basi hatutasita kufanya hivyo bila kujali changamoto ambazo tunaendelea kukutana nazo na kama ambazo tayari tulishazisema Tumekutana nazo katika msiba huu, lakini hiyo haitukufanya turudi nyuma. Tutaendelea kusonga mbele, kupaza sauti za wanyonge, na zaidi sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametupa nguvu kubwa kwa sababu yeye amekuwa ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo wale watu ambao wanajifanya wao ni mwamba kwa sababu wana vyeo serikalini, hiyo kitu imeisha katika awamu ya 5. Na hiyo inanifanya kwa kweli nizidi kusema kwamba Rais Magufuli ni rais wa miaka mingi sana katika nchi yetu. Itachukua muda mrefu kupata kiongozi kama huyu. Watu ambao ni wanyonge kwenye nchi hii tunatembea kifua mbele. Sisi tunajisikia amani kuendelea kufanya tunachokifanya kwa sababu ni haki yetu kufanya, na tunaye kiongozi shupavu na imara ambaye hataki watu wake tuonewe. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hamjaelewa, ni vyema mkaelewa hivyo na mkaacha tabia kama hizo ambazo kwa kweli si njema kwenye nchi yetu. Tuendelee kuwa pamoja, sisi tutaendelea kuwaletea update mbalimbali kuhusu tukio hili, lakini kuhusu masuala mbalimbali ya hasa ya uonevu yanayoendelea kwenye jamii yetu. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.
WanawakeLive.